Naam, mtazamaji wa Star TV, kama unaungana nasi basi kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu. Kama nilivyokuaga hapo awali kwamba nitarejea tena kwa ajili ya sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu hapa Star TV. Lengo likiwa ni kuelimishana, kuburudishana, lakini pia hata kuonyana inapobidi. Kuonya, tutakuwa na watumishi wa Mungu wanakuwa hapa studio, wanakuwa wanatuonya mambo mbalimbali. Mungu hawezi akashuka akatuonya sisi, lakini kupitia wao basi hakika Mungu anatuonya kupitia hao watumishi. Kwa hiyo ikitoka tamko kwa mtumishi hapa, usifanye jambo fulani kinyume na utaratibu wa Mungu, hakika ni Mungu mwenyewe ndiye anayeongea. Hata tukizungumzia ndoa, kama nilivyokuambia, tutazungumzia swala zima la maadili katika ndoa. Wakizungumza watumishi hapa, hakika ni Mungu mwenyewe ndiye anayezungumza maadili katika ndoa. Tatizo liko wapi? Kwa nini ndoa zetu siku hizi asilimia kubwa zinakuwa hazina maadili? Nimesema ndoa zetu, lakini mimi bado simo kwenye ndoa, nimejumlisha tu jamani, bado sijaingia kwenye ndoa. Usije mkasema mbona huyu kijana anasema ndoa zetu wakati wengine tunamfahamu hajaoa. Ni kweli mimi bado sijafika katika huo wito wa ndoa. Pengine kupitia nyinyi naweza nikawa ninajifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la ndoa, kwa sababu ndoa ni takatifu, lakini pia ndoa ni mpango wa Mungu. Tunashuhudia mengi katika ndoa. Wiki iliyopita katika kipindi hiki nilijaribu kukugusia kwamba ndoa siku hizi wakati mwingine zimekuwa kwa kweli na migogoro kweli kweli. Baadhi yao imekuwa ni shida, wanandoa wanauana. Kwa hiyo mambo yanakuwa sio mazuri kabisa. Tatizo liko wapi? Chanzo hasa ni nini? Wakati tumeshasema kwamba hiki kitu ni kitakatifu, kwa nini hiki kitu ambacho ni kitakatifu cha Mwenyezi Mungu maadili yake yanakuwa ndivyo sivyo? Tatizo ni sisi wanadamu ama chanzo ni nini hasa? Asilimia kubwa hapa shetani huwa haachi kutajwa katika swala zima la ndoa, kwamba shetani amepitia ndoa hii ama shetani amenipitia mimi katika ndoa hii, ndio maana nafanya hivi hivi. Huyu shetani hakuna namna ya kumuondoa. Basi katika kipindi hiki nimewaalika hapa wanandoa, ila kila mmoja ana ndoa yake. Hapa kuna mama mtumishi ama mama mchungaji, lakini pia kuna mchungaji. Naomba niweke sawa hapo, mchungaji ana ndoa yake na mama mchungaji ana ndoa yake. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, naomba ieleweke hivyo. Mama mchungaji, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante. Mchungaji, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Maadili katika ndoa, nikianza na baba mchungaji, tatizo liko wapi? Kwa nini maadili katika ndoa yanakuwa ndivyo sivyo? Chanzo ni nini hasa
Kwenye maisha kila kitu kina taratibu zake ambazo zinakiongoza, na unaposhindwa kufuata zile taratibu, matokeo yanakuwa tofauti yaliyotarajiwa. Na tunaposema maadili katika ndoa, kuna maadili yanayoiongoza ndoa. Kwa hiyo yanapokosewa pia ndio unaanza kuona migogoro kwenye nini? Kwenye ndoa.
kwenye ndoa?
Lakini kama yakifuatwa, ndoa ni sehemu salama na ni sehemu nzuri.
Wanasema ni taasisi ambayo ni nzuri kabisa.
Ni taasisi nzuri kabisa.
Labda unafikiri kwa nini kwa vijana? Maana naona wimbi kubwa sasa hivi linakumba vijana zaidi katika swala la ndoa. Yaani mawimbi haya yanayumbisha zaidi vijana. Chanzo hasa ni nini?
Ya kabla sijafika hapo, labda nianze kusema
Ndio.
aliyekusudia ndoa iwepo ni Mungu.
Ndio.
Na alifanya akiwa na makusudi. Unajua kwenye ndoa Mungu amekusudia kuendeleza uumbaji wake. Lakini kwenye ndoa Mungu anataka kuonyesha mahusiano yake na wanadamu yalivyo katika ule upendo uliokusudiwa ndani ya ndoa. Sasa tunapozungumza kuhusu vijana, unaporudi kusema kwamba kwa nini vijana sasa mambo yamekuwa ni tofauti, na ni nini mtu anapotaka kuoa au kuolewa, ni vizuri ajue anaingia kwenye jambo lipi na lina taratibu zipi. Hiyo itamsaidia. Lakini vijana wengi kinachowaingiza kwenye ndoa unakuta ni tofauti. Unaweza binti au kijana wa kiume akawa anataka tu kama nikimpata yule niwe naonekana na watu, kama mimi ndio namiliki yule. Sasa matazamio kama hayo Yatakufikisha mahali ambapo utaharibu tu. Lakini kama utajua kwamba kama nilivyokueleza katika ndoa hii kuna Mungu amekusudia jambo fulani, na ni jambo kama ulivyotangulia kutuambia mwanzoni kwamba ni kitu kitakatifu. Utakuwa makini. Utakuwa makini. Sasa vijana wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa kwanza, wengine wakiwa wanadanganya ili ampate mtu, anamdanganya. Sasa nisipomdanganya, nisipompa maneno ya hivi, siwezi kumpata. Sasa mwenzake anakuja kuingia kwenye ndoa, anagundua ulikuwa ni uongo mtupu. Inamvunja moyo sana.
Ndio.
Mwingine anaingia akiwa na matarajio makubwa kama ni vile kwamba sasa nikiingia huko yaani itakuwa tofauti, maana na unajua lugha za awali zile zilizotumika za wakati wanachumbishana watu ni nzuri mno. Kwa hiyo mtu anajua kwamba nitakuwa kwenye ulimwengu mwingine. Sasa akishaingia huko anakuta vitu tofauti. Na sasa mtu anaanza kwa kutokuelewa sasa nini afanye. Unajikuta sasa anaamua kukasirika na kuchukia ile ndoa.
Ndio.
Yeah.
Asante baba mchungaji. Nikija kwa mama mchungaji hapa, binti wa zamani, msichana wa zamani, kwa nini za kwenu zilikuwa nzuri na zikadumu?
Kabisa.
Ina maana hakukuwa na migogoro yoyote?
Migogoro ilikuwepo, lakini ni tofauti sana na uelewa wa sasa hivi na uelewa wa zamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunafundishwa.
Ndio.
Labda nikianza kwenye level ya familia,
Ndio.
wasichana wa sasa hivi wamekuwa wakifundishwa na tamthilia. Wakiona kwenye tamthilia wanavyopendeza, wanavyopendana, yani hizo kisi hazipungui, sijui hapa na pale, ipi simu kila wakati, sijui nini.
Ehe. Eh. Eh.
Kwa kweli hizo zimetuharibu wasichana sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Na kweli kuna siku nilikaa na mimi kwenye TV, nikaangalia hizi vitu, nikasema laiti wangejua wasichana kwamba hiki kitu hakipo kwenye uhalisia, wasingejaribu.
Mm. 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 Ndio.
Na ile kufundishwa kama level ya familia ni nzuri sana. Kwa mfano, kijana anapofundishwa toka utotoni namna ya kuwa baba, namna ya kuwa mume mzuri, namna ya kuhandle familia, sorry,
Mm. Mhm.
ile inasaidia sana. Lakini na upande wa msichana tena anapaswa kuwa mke, kuna kujipikilisha, kuna kulea mtoto, ile midoli, sijui nini. Yaani hivyo mtoto anaanza kujengwa akiwa mdogo kwamba mimi na majukumu gani kwa upande wa kike na majukumu gani kwa upande wa kiume. Ansi unapoingia huko kweli unayakuta kuna kupika, kuna kufua, kuna kufanyaje, vitu vyote hivyo vipo. Lakini sasa hivi tunahitaji mashine za kufulia, tunahitaji mashine za kuoshea vyombo kama tunavyoona kwenye hizi tamthilia zetu.
Mm.
Kila kitu tuna demand, haijalishi mume wangu ana kazi gani hivyo. Na tatizo kubwa linatokea kwamba
Ndio.
tunapoona hizo tamthilia, samahani nitabase kidogo kwenye tamthilia kwa hili swali la kwanza.
Ndio, karibu endelea tu, mimi nakuelewa na nimefurahi kwamba umeenda hapo, unaongea vizuri sana.
Yeah.
Karibu endelea.
Unakuta msichana kwa mfano anaona tamthilia inavyomfundisha. Mzazi amekaa pembeni ama yuko bize ama hizi kazi zetu za kutoka saa 11 kuja saa 5 usiku, hajui mtoto amejifunza nini, hajui mtoto ameona mangapi, hajui nini. Hiyo pia inampoteza mtoto kwamba anakosa nafasi ya kupata chochote kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo anajikuta yuko kwenye TV, house girl ndio huyo, mara anachati na watu wengine na nini na nini, mtoto anajua okay, haya ndio maisha ambayo natakiwa kuishi. By the time mtoto anakuja kuolewa, anakuja kujikuta hayuko tena kwenye ule usawa labda wazazi walipokuwa wanataka. Hasa mi naamini nimeona ndoa nyingi za watumishi wa Mungu zinaporomoka kwa design hiyo. Tuko busy na washirika, tuko busy na yani tunaona kama kweli tunafanya kazi ya Mungu, lakini nyumbani kidogo tunasahau. Shetani anaingilia kati kizazi hiki kilichobaki nyumbani. Na la mwisho labda niseme kwamba sisi kama vijana tunaoingia, kunasema kwamba hauna ndoa sasa hivi,
Mm.
tuepuke kama mchungaji alivyosema kuwa na matarajio kwamba nikimwoa yule msichana anafanya kazi benki tutasaidiana, nikimwoa yule anafanya kazi airport anapata mshahara, World Bank yuko hivi na hivi hivyo. Lakini kumbe kuna kuanza from zero.
Yani kutoka sifuri na kukaa na kuangalia tulichonacho mkononi na kutiana moyo hata kwa chumba kimoja mkilala chini, hiyo itaondoka. Lakini sio tunakutana na kila kitu wakati ule, alafu then tunaanza maisha. Kuna siku vitaisha, kuna siku nitafukuzwa kazi, kuna siku sina chochote. Sasa yule anayemtegemea mwenzake utakuta kila saa anaenda anamfuatilia. Sitakuwa na kazi nyingine mimi. Mimi sasa nimeshafukuzwa kazi, nitakuwa nakufuatilia wewe tu. Umekuja sijui umechafuka, sijui ni kalamu nyekundu hapa, najua ni lipstick ya msichana, tunaanza ugomvi. Kwa hiyo sina kitu kilichonijaza akilini, yani ninamfuatilia tu aliyenioa. Ndio hapo wivu unapokuja, watu wanaanza kuuana, wanaanza kufanyaje, ni kwamba tunakuwa na idle mind, hatuna tena. Sasa inabidi nimtegemee mtu mmoja kama hivyo yani, yeah.
Mtazamaji, mama mchungaji amejaribu kuongea kwa kirefu, nimemwachia, sikutaka nimkatize maongezi yake, lakini kwa kweli ukweli utabakia pale pale. Zamani kama anavyozungumza mwenyewe, walikuwa wanafanya hata kazi za mikono wakiwa wadogo, wanafundishwa kama ni kasichana kadogo kanafundishwa namna ya kupika, namna ya kufua, anakuwa na midoli, utakuta kambeba mtoto mgongoni. Kwa kweli ilikuwa ni kitu kimoja kizuri sana, lakini sasa hivi mtoto wangu asiguse nguo yoyote, mtoto wangu umfulie nguo zake za ndani zote, mtoto wangu umnyoshee, mtoto wangu asifanye chochote. Haya tunayaona katika ndoa zetu ama katika ndoa zenu, mnayashuhudia haya. Mtoto haguswi, mtoto akitoka shule nguo zitafuliwa na dada, huyo ni mtoto wa kike. Hata kwa mtoto wa kiume pia haya yanajitokeza. Lakini mambo ya kuishi kitamthilia, vijana tupunguze haya tamthilia haya, na nilitamani sana pia kuyazungumza, lakini mama mchungaji pia naona ameshaniwahi akaliweka vizuri kabisa, sina haja ya kurudia huko. Kwa hiyo kwa kweli hapa kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Ndoa ni takatifu kweli kweli. Nikirudi kwako mchungaji, unafikiri vijana wa sasa hivi tofauti na yale sasa ambayo umeyazungumza na mama hapa, amezungumza yeye kwa upande wake, kuna yale ambayo yanasababisha vijana wasidumu katika ndoa. Unafikiri na nyinyi wachungaji mnafanya yale yanayotakiwa kuhakikisha kwamba hawa vijana wanafundwa na kufundika kweli kweli katika swala zima la ndoa wangali wachumba?
Aya, hizo hatua
Ndio.
zinafanyika na mimi niseme kwanza, hatua ya mchungaji ni hatua ya mwishoni mwishoni sana, kwa sababu unapewa mtu ambaye ni mtu mzima.
Ndio.
Lakini mwanaume mzuri wa kwenye ndoa au mwanamke mzuri wa kwenye ndoa huandaliwa tangu akiwa mtoto.
Mdogo.
Ndicho hicho mama alikuwa anakizungumza, kwamba unapokuwa na watoto wa kike nyumbani, wewe mzazi ujue unaandaa mke yani kama una binti unaandaa mke wa mtu.
Alichokuwa anazungumza mama, ndio. Ndio.
Kama una kijana wa kiume ujue unaandaa mume wa mtu.
Wow.
Sasa wazazi wengi ndio tunakwepa majukumu wakati mwingine. Huandai kuanzia mdogo, unaanza kumwambia wewe kama ni kijana wa kiume, ambaye ni mwanaume bwana, kaa hapa babu, wewe hamna hizo kazi, wache wanawake, kaa hapa bwana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtoto anaharibiwa tangu akiwa mdogo.
Anakuwa na ule utwana na ubwana.
Sasa hata anapokuja kuoa, hata mke kama anaumwa ambavyo angetakiwa msaidia, au kuna shughuli tu hapo za kusaidiana hapo, hayuko radhi, anasema ni mwanaume. Mimi ni mwanaume bwana, siwezi kufanya kunyosha nguo. Mimi natakiwa nikae ninyoshewe nguo. Mimi ni mwanaume bwana. Sasa hiyo hali huyu anakuwa ni mwanaume mbabe. Unanielewa?
Ehe.
Sasa hata siku ya kabla kuoa ukimweleza anaitikia kila kitu tu, anasema ndio, ndio askofu au ndio mchungaji. Kwa sababu gani? Anajua asikatae ukamzuia kufungisha ile ndoa. Kwa atakubali kila kitu tu ili hiyo nani, hicho kipindi kipite aoe.
Kwa hiyo kumbe baba mchungaji, swala zima la ndoa ama maadili kwenye ndoa yanaanzia utotoni, udogoni kule.
Tangu utoto. Tangu utoto. Sasa unakuwa na mtoto wa kike, hutaki apike. Anapikiwa na mfanyakazi. Huyu ni mke wa mtu. Kwa hiyo akishaingia kwa mume wake, wako wawili wanatafuta mfanyakazi. Au wanaenda kula chips. Wanaagiza huko. Lakini hayo sio maisha.
Ndio.
Hayo sio maisha, wala huo sio upendo. Kwamba unampenda mtoto sasa kwa eti asiguse hiki, kudeki hawezi, kutandika kitanda hawezi, kitanda chake mpaka hajatandikiwa na house girl. Matokeo yake na kitanda chake mwenyewe akisha Kuwa na mume wake ndio hasugela leto tena kutandika mle ndani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati mwingine sisi wenyewe wazazi tunawajibika. Lakini je, anavyoishi na wenzake pale nyumbani, kuna mwingine unamuona tangu mdogo hataki kusamehe. Naona hataki kusamehe. Sasa yule lazima mzazi ukishaanza kuona unaanza kushughulika na ile hali. Sasa ndio ukiwaacha, na kama alivyosema mama yetu hapa, ukiwaacha wanakuwa hivi, na hizi tamthilia ndio zinalea watoto. Mzazi unapotoka kazini uko busy. Ukishatoka kazini unarudi nyumbani uko busy. Kama sio huangalii TV una chat. Unakuta tumekaa wote hapa mume na mke, lakini kila mtu ana simu yake tu ana kwenye magrupu.
Anaperuzi tu.
Wewe kwenye magrupu. Sasa hivi hao watoto nani atawapatia mambo ya kuwasaidia? Zamani, ndoa za zamani, wazee walikuwa na vile kwenye moto walikuwa na wanasema kikome kile.
Chikome.
Sijui ndio lugha sahihi si, lakini kwa Kisukuma.
Kwa Kisukuma ndio.
Lakini walikuwa wanaweka pamoja familia, pale ndio mahusiano yalikuwa yanatolewa.
Ndio.
Pale ndio ushauri ulikuwa unafanya nini? Unatolewa.
Tolewa.
Kwa hiyo watu wanaanza kujua ala. Sasa siku za leo watu ni wavivu kuhudhuria hata kwenye vipindi vya ibada. Hawana muda. Hata hizo TV zenyewe kuna mafundisho ya neno la Mungu, lakini watu hawayapendi. Yaani mtu anatafuta hayo maisha ya kuigiza na ndio anataka yafanye kuwa ni maisha halisi. Unaona? Kwa hiyo unakuta tu wazazi wenyewe hawana huo muda kabisa na watoto. Unakuta muda mwingi tu yuko hivi. Ni hizo, ni hayo magrupu, haya akitoka hapo amechoka. Kwanza kuna vitu vingi vinatakiwa virekebishwe. Sasa sisi kama wachungaji kweli tunafanya sehemu yetu kumshauri kijana kabla ya nini?
Ya kuingia kwenye ndoa.
Ya kuingia kwenye ndoa. Na mimi niseme ukweli, Mungu akiweko kwenye ndoa, ndoa yako inakuwa salama kabisa.
Ndio.
Kama watu watapenda ibada, watapenda mafundisho, kwa sababu hekima ya Mungu iko kwenye neno lake. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, mwenye aliyeuplani ndoa ni Mungu.
Labda baba mtumishi utupitishe kidogo kwenye Biblia hapo, uwaambie watazamaji wetu, maana inawezekana tukawa tunaongea hivi labda baadhi hawaelewi kwamba je, hivi kweli ndoa ni mpango wa Mungu kweli, ama inawezekana kabisa ndoa hii basi ipo ipo, nani aliipanga ndoa?
Mungu ndiye alipanga ndoa. Na
Kwa hiyo baba mtumishi, hebu tupitishe, utuambie ni kitabu gani na ni wapi ambapo panaizungumzia ndoa.
Mungu Mungu ndio maana nikasema Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alipanga ndoa. Na kama Mungu ndiye alipanga ndoa, ndiye huyo mwenye maelekezo juu ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wanaingia kwenye ndoa iliyopangwa na Mungu, lakini maelekezo yake ya kukaa kwenye hiyo ndoa hawako radhi.
Lakini kwa kweli mtazamaji, mimi kuna kitu ambacho ninajifunza hapa, mchungaji akiwa anaandaa neno la Mungu pale na atusomee. Kumbe mke wa mtu, mme wa mtu anatengenezwa tangu akiwa mdogo. Tusiwafanye watoto wawe wababe, hawajui kusamehe, hawafanyi nini, wakirudi ni kutizama katuni tu. Hatukatai kuna michezo mbalimbali, lakini hebu tuwajengee hawa watoto werevu, wajue kwamba nao watakuwa na maisha yao baadaye. Mjengee utaratibu wa kukaa naye mtoto wa kiume. We baba kaa na mtoto wa kiume, mwelekeze kuhusu maisha, elimu, lakini pia ajue yeye ni baba wa baadaye kama mchungaji ambavyo anazungumza. Lakini pia hata mtoto wa kike naye ajue kwamba yeye ni mama wa baadaye, yeye ni taifa ambalo ni la kesho na la kuja kuelimisha pia na wengine, tofauti na hiki ambacho kwa kweli baadhi ya wazazi, sio wote, ukifika kwenye nyumba ya baadhi ya wazazi utakuta watoto ni fujo tu, katuni, TV, game video, sijui michezo michezo mingi. Ukiangalia dada ndio anafanya kazi za ndani tu. Mama akiona mwanae hata ameshika kaufagio, nani kakwambia ushike fagio? Nenda nani sijui kacheze huko nje. Sasa ile jamani, hebu tuwafundishe hawa watoto. Mchungaji amezungumza maneno mazuri, ninafarijika kweli kweli, na mimi kuna kitu ambacho ninakionja. Baba, tupitishe kwenye maandiko baba.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18 umejieleza vizuri sana.
Ndio.
Unasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu ndiye aliona yule Adamu aliyekuwa pale, si vema awe peke yake, amfanyie msaidizi wa kufanana naye. Sasa mara nyingi hili watu hawalioni, labda ni kwa vile wanalikuta tu siku ya kufunga ndoa linasomwa pale na mchungaji au kiongozi anayefungisha hiyo ndoa, na baadaye sasa wanalisahau.
Lakini mwenye mpango anakuona wewe unavyokaa mwenyewe mwenyewe hivi sio sawa. Kama ulivyokuwa tupatie utangulizi kwamba wewe bado, lakini Mungu anapokuangalia anasema huyu kuna mtu ambaye anatakiwa akae na mtu. Naona. Sasa baada ya kuwa Mungu ameasisi kwamba ndoa iwepo kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ili uumbaji wake uendelee. Uumbaji ambao utakuwa na watu wema, watu wazuri, watu ambao watakuwa na vitu mbalimbali vyenye kufanya dunia iwe salama. Na ndio maana nikasema hii ni sehemu muhimu sana kwenye ndoa. Hata huyu mtoto fikiri tu anapozaliwa, lugha zinazotumika akiwa mdogo. Mama amekasika, baba amekasika, na wewe wanatoa matusi ya wanyama kwa watoto.
Ndio.
Ni makosa makubwa sana. Ni makosa makubwa sana. Wewe umetumika kufanya uumbaji wa Mungu. Huyu ili ni taifa unatengeneza watu ambao Mungu anawategemea waje kuwa madaktari au huyo mtoto huyo, unajua katika ule utoto ule, yule ndio kuna wachungaji hapo, kuna madaktari hapo, kuna wanahabari kama wewe hapo, kwenye wale watoto wale.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana sisi hatutaendelea kuwa wachungaji mpaka tuzeke tushindwe kufanya kazi.
Ndio.
Lakini kupitia watoto ndio wengine wanaandaliwa huko wanakopita mashuleni, wengine watakuwa wachungaji, wengine watakuwa wanahabari, wengine watakuwa mama wachungaji, wengine madaktari, mainjinia.
Ndio.
Sasa lakini lazima mzazi ujifunze kuongea lugha iliyo nzuri kwa hao. Sasa kama wazazi hatutabadilisha mtazamo sisi, tuone watoto tunaozaa kwamba Mungu amekusudia sisi tuendeleze uumbaji wake. Mwanajua Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, aliumba, alafu baadaye akawapa jukumu sasa la wao kufanya nini? Kuendeleza uumbaji wake mpaka dunia ifanye nini? Ijazwe.
Asante.
Sio kwamba walikuwa wanajaza wao wawili tu. Kupitia wao sasa ndio unaona watu walizaliwa, wakazaliwa, wakazaliwa, wakazaliwa. Tumeenea katika dunia. Ni kwa sababu ya hao mume na mke.
Asante mtazamaji, kama unaungana nasi basi kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu kutoka hapa Star TV. Tunajadili maadili katika ndoa, lakini kabla hatujaendelea nikujulishe tu kwamba nina mgeni wangu mwingine ambaye muda sio mrefu naye atakuja hapa walau tupate mawili matatu kutoka kwake. Kwa hivyo usiondoke katika TV yako. Kipindi hiki pia kinaenda na burudani. Nikupatie kidogo burudani ya wimbo mzuri kabisa ambao unahusu mambo ya ndoa. Tusikalie tu kutizama burudani hiyo, lakini pia ni vizuri tukayaishi yale ambayo yanazungumzwa katika huo wimbo. Ni mambo mazuri kabisa ambayo yanazungumzwa katika huo wimbo, watu wanacheza, wanafurahi. Kikubwa, ndoa hakika ni takatifu. Pata burudani halafu nitarejea tena, lakini kumbuka nina mgeni wangu mwingine ambaye muda sio mrefu utamuona hapa. Hii ni Amka TumsifuMungu.
Kwanza kabla ya yote niwapongezeni, kwanza kabla ya yote niwapongezeni, mmetimiza maandiko, hongera, mmetimiza maandiko, hongera.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera.
Muheshimu mme wako we dada muheshimu mke wako we kaka mmekuwa mwili mmoja, muheshimu mme wako, mmekuwa mwili mmoja, muheshimu mke wako.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera.
Na wenye wamjalazimishwa na mtu, mmependa na wenye wamjalazimishwa na mtu. Amani itawale maishani mwenu, upendo utawale maishani mwenu. Epuka maneno ya mashoga zako dada, epuka maneno ya rafiki zako we kaka. Hao ni wachonganishi watavunja ndoa yako dada, hao ni wachonganishi watavunja ndoa yako kaka.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera.
Karimu ndugu zako wa mme wako dada, karimu ndugu zako wa mke wako kaka. Upendo utawale maishani mwenu, mtapata baraka, baraka za maisha.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera.
Linga naye cheza naye huyo ni wako we dada, linga naye cheza naye huyo ni wako we kaka. Wenye wivu wajinyonge ni wako dada, wenye wivu wajinyonge ni wako wa milele.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera.
Mara baada ya burudani hiyo ya wimbo, sasa nikirudi kwa mama, unafikiri kina mama nao wanakosea wapi katika swala zima la malezi? Mchungaji amezungumza vizuri kweli kwamba baba na mama wana uwezo wa kutengeneza ndoa kwa hawa watoto wangali wadogo, mtoto aweze kujitambua kwamba mimi kumbe baadaye na mimi nitakuwa sehemu yangu. Kina mama mna nafasi gani kwenye hilo?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama kina mama tuna nafasi kubwa sana kuwajenga hawa wadada wanapotakiwa kuingia kwenye ndoa. Jambo mojawapo ni kuwafanya kwamba wasiingie na matarajio, yani tuseme matarajio makubwa sana kwenye ndoa, kwa sababu yatakuja wanaweza wakafika ndio wakayakuta, lakini wasipoyakuta itawaumiza sana sana. Mfano kabisa ni mimi mwenyewe ambaye niliingia kwenye ndoa, nilikuwa namhadithia mchungaji hapa kwamba niliingia na matarajio 100%.
Uliaminishwa.
Hapana, sikuaminishwa, ile niliamini mwenyewe, yani nilijiaminisha kwamba sasa mambo ya kuchungwa no, yani hakuna tena.
Ndio. Unakuwa huru.
Nakuwa huru na mume wangu, tutapendana, yani chochote kama ni chipsi, kama ni nini, lakini kumbe yale ni maisha halisi. Ndio maana nikasema tusiangalie pengine. Na nilikuwa nakaa na nyumba ambayo ilikuwa ni mchungaji na mchungaji, na sasa hivi tuseme ni askofu wa kanisa moja Arusha huko.
Ndio.
Na nilipokuwa naona wanaishi, kumbe walikuwa wanaishi sebleni. Sikujua chumbani kinachoendelea, lakini walipokuwa wanatoka sebleni always walikuwa wanacheka. Wakati wote walikuwa wana furaha. Na mimi nikasema nyumba yangu itakuwa hivi, lakini sikupenda kuwa mchungaji, sikupenda kuolewa na mchungaji, ila nilikuwa naamini kwamba kila ndoa iko hivi. Ndio ilikuwa inanisukuma sana kuingia kwenye ndoa, sikujua chochote kingine tena.
Ndio.
Ndio kitu ambacho natamani wadada wanaotaka kuingia kwenye ndoa wasiingie na matarajio yote, yani wakae wakiingia na kumtegemea Mungu sana kwa lolote ambalo wanaliendea ndani ya ndoa.
Ndio.
Jambo la pili ni kwamba Mungu huwa naamini anatoa baadhi ya vitu, sio baadhi ya vitu sana, mchungaji labda usinikoti vibaya. Mungu hutoa mke na hutoa mume. Kama Mithali 19 nafikiri mstari wa 14 unasema kwamba mali na vitu vingine mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwema hutoka kwa Mungu. Yule atakayepiga magoti akamtegemea Mungu ampatie mke ama mume, amepata. Vingine vyote naamini tunafanya kazi au tutapewa urithi na baba zetu na wazazi wetu. Kama ni tabia njema, kupiga magoti, kumwomba Mungu akupe tabia nzuri ya kwenda kuishi na watu na jamii na kule unakoenda, kwa sababu utakuta kuna dada zake mume, kuna kaka zake mume wako, kuna wazazi wake, na huenda labda ikatokea bahati nzuri ama mbaya, yule mume anayekuoa ndio aliyosoma kwao. Huwezi kujua wale watu walifunga kiasi gani huyu mtu aende shule. Alafu sasa wewe una dada kama dada anaingia na kiburi chake, kwa hiyo unakuja unajikuta umekosea kabisa kwenye ndoa, unakuwa ni kama utachanganyikiwa, kwa sababu kama ndugu hawakupendi tena, mume naye anakuona sasa nimeoa nini. Kwa kweli hapo hatutajenga taifa ambalo linakwenda mbele. Sana sana watoto nao wakija ni watakuwa tena ni vurugu, kwa sababu baba na mama hawaelewani. Watoto nao wanakuja wanatafuta channel zao za maisha, ndio wavuta bangi barabarani, ndio kama ni wadada ndio hivyo tena kabisa, ya naye
Na watoto wananasa kweli kweli wakiangalia kile ambacho wazazi wanafanya. Kama unampiga mama, mtoto wa kiume naye ataadapt kile kitu.
kile kitu akajua ndo maisha, kumbe sio maisha. Kuna maisha mengine mazuri kwa kumtegemea Mungu. Asante.
Asante mtazamaji, basi kama ambavyo nimekuambia nitakuwa na mgeni mwingine hapa muda sio mrefu. Kwa hivyo nikupeleke kidogo break fupi, alafu nitarudi nikiwa na mgeni wangu mwingine tukimalizia malizia mjadala huu kwa siku hii ya leo. Nitarejea tena, usiondoke, karibu na TV yako.
Moyo wangu Baba wa umma, kwa maombolezo yangu simama, niuone mkono wako, ewe Yesu, nina haja nawe. Machozi yangu Baba yamekuwa ndiyo ni chakula changu, na moyo wangu Baba wa umma, kwa maombolezo yangu simama, niuone mkono wako, ewe Baba, Baba, nina haja nawe. Na maombolezo haya Baba na kulilia, usisimame mbali nami na kulilia. Na maombolezo haya Baba na kulilia, usisimame mbali nami na kulilia. Simama niuone mkono wako, ewe Yesu, nina haja nawe. Simama niuone mkono wako, ewe Yesu, nina haja nawe. Maombolezo, moyo wa umami, maombolezo, moyo wa umma, tabu zote.
Hallelujah. Haya maombolezo na moyo wauma, haya maombolezo na moyo wangu wauma, hizi tabu zote, e Baba, haleluya, nasimama niuone hizi tabu zote, oh, nasogea, nasogea, nasimama mbele zako niuone, niponye. Wewe Yesu, ninaja nawe, nasimama niuone mkono wako, Yesu, ninaja nawe. Nasimama niuone mkono wako Baba, ewe Yawe, ninaja nawe. Nasimama mbele zako niuone mkono wako, Kafadhaa zangu, ewe Baba. Haleluya, haleluya. Nasimama, nasimama. Oh, oh. Nasimama. Ewe Yesu wangu.
Mtazamaji, basi mara baada ya kurejea ni kushukuru kwa kuendelea kuitizama Star TV. Kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Kama ambavyo nimekujulisha, nitakuwa na mgeni mwingine hapa ambaye tutaendeleza mjadala huu. Mama mchungaji ameongea kwa kirefu sana na kina dada nafikiri mmempata vizuri mama mchungaji. Hizi tamthilia hizi tunazozitizama, kina dada tuwe makini. Mama mchungaji amesisitiza hapa ili tujenge ndoa ambazo zitakuwa sio za maigizo, sio za tamthilia kama ambavyo ameshauri mama mchungaji. Basi moja kwa moja ninaye kaka hapa Justin. Karibu sana katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tunajadili ndoa. Kwako wewe umesikiliza mazungumzo ya awali, umepata picha gani ukisikiliza ama ukiambiwa maadili kwenye ndoa kidogo hayaendi vizuri, unapata picha gani Justin?
Tunapozungumzia kuhusu maadili ya ndoa na namna mjadala ulivyoendelea hapa, tunapata picha kwamba huku tuliko kwenye jamii zetu zinazo maumivu makali ya kuporomoka au kuvunjika au kutokuwepo na ndoa nzuri ambayo pia inaigwa na watu wengine.
Ndio.
Lakini kupitia watumishi waliozungumza wakati huu, ninaamini kabisa aliyosikiliza amepata. Amepata.
Ndio.
Yeah.
Justin, wewe bado ni kijana. Ukiangalia ndoa za wewe una ndoa kwanza?
Ame bado.
Wewe bado. Kwa hiyo wote haya, wewe bado huna ndoa.
Kapo.
Katika makuzi yako ulishuhudia zile ndoa za zamani kwa baba na mama yako kule ambako umelelewa.
Yes.
Malezi yale uliyaonaje na malezi ya sasa hivi kwa vijana wa sasa hivi kwenye ndoa, hasa karne hii ya 21? Tunaona kwamba mambo kidogo hayaendi vizuri sana katika swala zima la ndoa kwa vijana. Wengine ndio hivyo wanakorofishana kila siku, ndoa inafungwa mwezi mmoja unaokuja tayari imeshakufa, ama imeshavurugika kabisa, hawapo tena. Kwa hiyo yani inakuwa ni mshike mshike katika swala zima la ndoa za vijana. Tatizo liko wapi? Miaka ile hali ilikuwaje kwa muono wako, malezi ya zamani? Kwa sababu najua hata umetengenezwa kuwa baba bora. Kwa jinsi tu hata ulivyovaa, kwa kweli inaashiria kwamba hakika wewe utakuwa baba bora. Mambo yalikuwaje zamani kwa muono wako ulivyoyaona na sasa hivi?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza kabla sijazungumza na kujibu hilo swali, kwanza tunasema ndoa ni taasisi kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Nasema ndoa ni taasisi. Tukija kwenye neno la Mungu, ndoa ni takatifu. Tunaiweka ndoa ni takatifu. Lakini ukiangalia pia kwenye eneo la maana ya ndoa ni muunganiko wa hiari. Kwa mujibu wa sheria kifungu cha 9(1) nasema ni muunganiko wa hiari baina ya watu wawili waliokubaliana kuishi kwa kudumu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ndani yake kuna hiari, lakini ndani yake kuna fanyeje? Kuna kudumu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wa zamani, sijui kama sheria hizo huko nyuma zilikuwepo, lakini light kama wangejua zilingekuwepo, Maanake wangetembea na zile sheria, lakini kule walitengeneza utaratibu. Nianzie hapo, walitengeneza utaratibu wa kuona namna ya kuwafanya mwanamke, binti kuwa mwanamke bora wa baadaye wa mume wa mtu, lakini pia mwanamume kuwa baba bora wa mme wa mke wa mtu.
Ndio. Utaratibu.
Kwa hiyo mambo haya mawili yalifanyika kwa watu wa zamani, na wao walijitengenezea namna ya kujipa elimu ya kuwafanya hao watu wawe bora. Siwezi kusema walitumia njia gani, lakini kidogo nimepata ufahamu kwa makabila mbalimbali tofauti tofauti. Wengine wamewekwa wapelekwa unyagoni, wengine ujandoni hivyo.
Ndio.
Lakini pia ilikuwa inafika wakati mama alikuwa na namna ya kukaa na mtoto wa kike na kuzungumza naye, lakini pia baba alikuwa na nafasi ya kuongea na kijana wake pale anapofika kuona kwamba huyu amefika wakati wa kubalehe. Kwa hiyo wakati huo ndio ana baba anachemka na mama anachemka kuzungumza na vijana. Kwa hiyo hao walitengenezewa, lakini pia walitengenezewa kwa kupata nafasi kubwa ya kukaa na mabibi na mababu.
Ndio.
Kwa kipindi hiki hatuna nafasi ya kukaa na babu na bibi.
Na bibi.
Yale yale aliyosema mama mchungaji.
Hatuna nayo nafasi, hatuna nafasi kabisa, hatuna nafasi kwa sababu bibi anaishi Musoma, baba na watoto wanaishi labda tuseme Tabora, wanaishi Dar es Salaam, wanaishi Dodoma, kwa wanaishi maisha hivyo, na ni maisha ambayo wanaishi.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia wale wazazi, ukiangalia Dar es Salaam kumebanana foleni, huyu mtoto hawezi kuandaliwa, mara nyingi anakaa na mama, anakaa na mfanyakazi ndani, house girl, house boy.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo muda mwingi house girl hawezi kumfundisha mtoto kujua masuala ya ndoa na wakati yeye hajaingia kwenye nini, kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Ndio.
Lakini house girl naye hawezi kumfundisha mtoto wa kike masuala haya wakati hajaingia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Lakini pia ukimkuta katika masuala hayo hawezi kumfundisha kupika kwa sababu wajibu wake alioletwa ni mmoja, kufanya kazi za ndani, kufua.
Ni mmoja tu.
Watoto kazi yao ni kusoma, kurudi nyumbani, kuoga na kulala au kucheza. Kwa walikuwa na story hiyo. Lakini pia ukirudi huko nyuma tulikuwa na michezo huko nyuma, lakini tumecheza huko nyuma. Ikifika mbala mwezi ile watoto wadogo wanacheza huko, unakuta baba, unakuta mama. Lakini hata mchana unakuta watoto wanajifunza kucheza baba, kucheza mama. Kwa hiyo walikuwa wanajiandaa kwa hiyo.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi vitu havipo.
Ndio. Ndio.
Mtoto anatoka anasoma international school, kula anapelekwa na gari, anatolewa na gari, akifika nyumbani kuna tamthilia, akifika nyumbani anaambiwa kuna homework. Kwa hakuna wakati wowote ambao anaweza kuwa na akili baada ya hiki kuna kitu gani. Na kuna hapa katikati kuna mfumo mkubwa ambao sasa tunaenda kukaa kwa muda mrefu ambao ni wa ndoa.
Ndio.
Ukitoka kuanzia, ukiachana kuanzia miaka 0 mpaka 18. Kutoka 18 ambao tunaanza tuendelee na shule mpaka kumaliza chuo kikuu ukiwa na miaka 22 au miaka 20 au watu wengine wanaenda mpaka 30.
Ndio.
Baada ya hapo hapo kuna ndoa. Na ndoa hii tunaenda nayo mpaka miaka Mungu anakuambia.
Asante, asante sana Justin kwa ufafanuzi wako kwa kirefu.
Asante.
Mtazamaji, kama unaungana nasi basi kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu kutoka hapa Star TV, na mada ndio hiyo hapo, swala zima la maadili katika ndoa. Chanzo kikuu hapa ambacho kinapigiwa chepuo tangu tumeanza kipindi ni swala zima la wazazi. Haya mambo watoto, yani haya mambo yanaanza tangu udogoni, hayaanzii ukubwani, yanaanzia tangu udogoni. Ukiwa unampiga sana mama, kijana wa kiume anaona na huo, na kwa kweli hapo mimi nina ushuhuda kabisa. Kuna familia moja hapa hapa Tanzania, sitataja iko wapi. Hii familia, mtazamaji, pamoja na mchungaji na kaka Justin hapa, walikuwa baba na mama wanagombana sana, na katika kugombana kule ilifikia sehemu baba akawa anampiga mama sana, mpaka inafikia mahala mama hata anaenda kulazwa. Kwa kweli ilikuwa ni purukushani. Watoto wanaona kile ambacho kinafanyika. Na bahati nzuri, ama niseme bahati ni bahati tu, ikishakuwa bahati haiwezi tena ikawa mbaya.
Katika hii familia ilijaliwa watoto wanne wa kiume na wawili wa kike. Kwa hiyo utapata picha hapo. Watoto wa kiume wanaona baba kila siku anamtwanga mama, wanalia, wanafanya hivi. Baadaye wale watoto walivyokuja kukua nao wakawa na miji yao. Kwa kweli staili ya maisha ilikuwa ni ile ile ambayo ilikuwa inaonekana katika ile familia, nikimaanisha kwamba wale vijana waliiga tabia ya baba yao 100% ya kupiga wake zao. Wake zao kila leo wanarudi ukweni pale, ni makovu, ni ngeu, utashangaa ukapelekwa polisi, kalazwa huko, yani basi mambo ni vurugu. Kwa hiyo hii wanaozungumza watumishi wa Mungu hapa, wazazi, hii kesi inatuendea sisi, inawaendea ninyi wazazi. Mtoto wako wa kiume kumpiga mke wake ni matokeo yako wewe. Hii kwa kweli japo sio kwa wote, lakini kwa baadhi, mtoto wa kiume kumpiga mke wake inawezekana pengine ni matokeo ya kile ambacho alikuwa anakiona huko katika kwa baba na mama. Kwa hiyo mi nafikiri hapa kuna kitu cha kujifunza, kuna kitu cha kujifunza hapa ambacho wachungaji wanazidi kutusisitiza kwamba mke anatengenezwa tangu akiwa mdogo. Kuna namna ya kumtengeneza. Mme anatengenezwa tangu akiwa mdogo na kuna namna ya kumtengeneza. Hiyo nimekupa tu story ambayo hata mimi pia nimekuwa nikishuhudia familia za namna hiyo. Mchungaji, tukiwa tunaelekea ukingoni, unafikiri taifa lifanyeje ama nini kifanyike kunusuru ndoa za vijana, japo sio wote, lakini baadhi ya wale ambao bado mambo hayaendi? Nini kifanyike sasa? Ukianzia kwa wazazi, lakini pia hata kwa walezi ambao wanatuzunguka tu katika hali ya kawaida, maana jamii tunapokuwa na jamii tunazungukwa na watu mbalimbali. Watoto wanapokuwa katika mtaa, wanapokuwa katika kijiji, miji, wanazungukwa na watu mbalimbali. Nini kifanyike?
Ya watu wafundishwe kuwa wakweli. Yaani unajua nimesema hata hapo nyuma kwamba mambo yajengwe katika ukweli. Yaani kama unaoa umwambie ukweli unayemuoa.
Ndio.
Usimdanganye. Umwambie ukweli wa maisha yako jinsi ulivyo kiuchumi, hata familia uiambie, umweleze, umweke wazi. Umwambie kama unapoenda kuoana naye tayari ulishazaa nje, una mtoto mwingine kabla ya kukutana naye ambaye unataka kumuoa, au ulishazaa wewe kama ni mwanaume au mwanamke, umueleze kila kitu kiwe cheupe. Unajua tunapoanza kwa kusema ukweli, kujenga msingi wa ukweli, baada ya mtu kama nilivyosema akishaingia kwenye ndoa akagundua ukweli, anavunjika moyo kabisa. Lakini kingine, matatizo mengine yanatokana na kulipizana kisasi. Watu ni vizuri wajengwe kwenye kuweka msamaha.
Ndio.
Wawe na msamaha, kwa sababu matokeo mengi ya kuachana ni kwa sababu ya watu kulipizana kisasi. Sasa kwenye labda anagundua mwenzake aliapa kwamba atakuwa na yeye huyo peke yake, lakini anakuja kugundua ana njia zingine sio sawa, mnasema michepuko. Sasa naye anasema okay, nalipiza kisasi.
Ndio.
Sasa katika kulipiza kisasi baadaye inakuwa ni hatari zaidi na inakuwa sio jibu. Kwa hiyo unajua, ngoja nisome kidogo tena neno la Mungu. Napenda kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Malaki.
Karibu. Ndio.
Kwenye kitabu cha Malaki ile sura ya 2, Biblia inasema hivi. Kuna neno ambalo Mungu yeye analiweka vizuri kabisa. Yeye Mungu anachukia watu kuachana. Swala la kuachana, mmeoana alafu mnaachana, ni jambo ambalo kwanza linamharibu mtu kisaikolojia. Kwa sababu kwanza kama alivyokuwa amezungumza mama yetu, mama mchungaji hapa, kwamba mtu anakuwa na matarajio. Sasa ghafla yanakatika, inabidi tena aanze mwanzo. Na tayari wakati mwingine watu wanaachana watoto watatu, wanne, watano. Na bahati mbaya sasa mwingine anaona wadada wamejitokeza, sasa anamuona mama ameshaanza kuzekazeka, anaamua kusema bwana ondoka. Na unajua ukitaka kumwacha mwanamke au mwanaume haukosi sababu. Ndio maana Mungu akasema yeye Kilichounganishwa na yeye mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe.
Asitenganishe.
Kwa sababu kama ni swala la kuachana, sababu za kuachana ni nyingi tu.
Ndio.
Ngoja nisome tu hilo andiko kwenye kitabu kile cha nimesema Malaki sura ya pili, kuanzia ule mstari wa 10 na nianzie mstari wa 15.
Karibu. Ndio.
Kusoma hapa. Okay, nianzie wa 15, lakini actually kukomboa wakati, acha nisome mstari wa 16.
Karibu.
Wa 16 unasema hivi: maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Watu kwenye maisha wanatendeana kwa hiana sana, na wanafanya hivyo, unakuta mtu amemchukia mwenzake, chuki tu. Ukishaanza mitindo ya kwenda kule pembeni, huyu uliye naye ndani utamchukia, kwa sababu unamuona kama anakubana kufanya hayo ambayo umeanzisha. Na ukweli ni vizuri watu wajue ndoa si mpango wa Mungu watu waachane. Hata kama mnakutana na changamoto kwenye ndoa, ushauri wangu wawatumie wachungaji, watumie wazazi, watumie watu wazima ambao na uchague katika kushauriwa, uangalie na kushauri.
Ndio.
Unajua mwingine anaweza kukushauri acha kulingana na lile yeye labda aliamua hivyo, alikutana na changamoto fulani kwenye ndoa akaamua kuacha, kwa hiyo anakuambia oh, asikubabishe, acha. Lakini nina hakika na mafundisho ya kanisa kwenye nyumba ya Mungu, mafundisho ya watumishi wa Mungu, yaani kwenye neno lake, hekima ya Mungu itakurudisha msameane, mkae pamoja, ili hawa watoto. Unajua siku hizi kuna lugha inasema oh, si watoto wa mitaani. Mimi hata mimi siunge mkono, hakuna haujazaa.
Ndio, mtaa haujazaa.
Na hii ni matokeo ya wazazi kutokusameheana, wazazi kutengana. Sasa unakuta kwa chuki yako na hasira zako unaathiri maisha hawa watu ambao Mungu amekupa uwalee, sio uachie mtu mwingine, uwalee. Na kuna kitu kingine ambacho kilizungumzwa hapa na msemaji wa kwanza mama yetu pale, kuhusu unapokuwa kwenye ndoa unaingia unakutana na ndugu na jamaa.
Ndio.
Ni vizuri mtu akalijua hilo kwamba ninapokwenda kuolewa siendi kukaa tu mimi na huyu mwanaume peke yake au na huyu mwanamke nyingine, kama ambavyo kabla hujaolewa ulikutana na watu.
Unaenda kukutana na jamii nyingine. Ndio.
Lakini sasa hii jamii nyingine yenyewe Mungu ameiasa. Kwenye kitabu cha Ibrania anasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kuheshimiwa kwa maana ya kwamba hawa watu waheshimu ndoa ya huyu aliyeoa kijana.
Ndio.
Wakati mwingine kijana anaoa au binti anaolewa. Sasa kuna kosa utaratibu. Unaona? Na hasa sisi wazazi sasa, ni samahani wazazi mtanisamee kama nitaumiza, lakini ndio njia ya kuponyana. Unakuta wakati mwingine si wazazi, unataka uwe bado na mkono wako wa maamuzi ya mwisho kwenye hii ndoa inayoanza. Ni vizuri ujue ndoa ni ya kipekee, lakini ni vizuri uiache ndoa, hawa wanandoa waende, yani wajiongoze, wapewe nafasi ya kujiongoza. Kwa maana wewe, mimi na niwe mshauri, lakini sio kwa mwelekeo, yani wa kila jambo.
Asante sana baba mchungaji, hapo umeniibulia mada nyingine. Wazazi wana nafasi gani katika ndoa za vijana wao ama wale watoto wao waliowaoza kule na kuozesha, wana nafasi gani wazazi? Asante sana, hiyo nafikiri ni mada nyingine na tutaijadili wakati mwingine. Baba, kwa kifupi kabisa, nini kifanyike sasa kunusuru haya?
Nashukuru. Ninaomba kuanza nisemee pale kwenye kuna Korinto wa pili mstari wa 15.
Ndio.
Yes, 13.
Ndio.
Korinto wa pili.
Endelea tu. Ehe, baba mchungaji anatufunulia andiko pale.
Ya, ninasemea hapo kwa maana ya eneo lenyewe.
Haya, kitabu hicho baba, tupitishe chap chap.
Kwenye ule mstari wa 5 unasema kwamba jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au amjui wenyewe kuwa Kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Kwa hiyo kwenye eneo hili ambalo tunaliangalia katika muungano, muundo au muundo wa ndoa au muungano wa ndoa, tunapoungana kwenye eneo hilo huwa tunafikiri tuko sisi wenyewe, lakini kumbe katikati yetu Yesu yupo.
Yupo.
Hata ukianzia ile hapo 13 kuanzia 1 mpaka hapo 5, Yesu yuko katikati yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaachana, sio kwamba unaachana unasema naachana na huyu ukijua kwamba labda bado Yesu yuko pale pale. Mnapoachana Yesu naye amejitenga eneo hilo.
Naye anaondoka.
Kwa hiyo naondoka. Labda nini kifanyike kwa eneo gani, nini kifanyike? Mimi nashauri kuna mambo ambayo kidogo jamii nyingi imeacha, irudie. Moja, nianze tu kwa taasisi za dini. Tunafundishwa kwenda mbinguni sana sana, tunafundishwa kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Viongozi wetu wa dini wanatufundisha kwenda mbinguni na wanatufundisha kutenda, usitende dhambi utachomwa moto. Lakini kuna vitu ambavyo vinatusababisha tutende dhambi. Tukijua kila mmoja masikio yake akijua kwamba tunayo kwamba tukijua kwamba sisi dhambi tu ni kuua, dhambi tu ni kusema uongo, dhambi tu ni ulevi, dhambi tu ni uzinzi. Lakini hatuelewi, hatuzungumzii vitu vinavyosababisha dhambi. Kwa maana hiyo sasa viongozi wetu wa dini watusaidie kutoa elimu na kiwe kipaumbele sana kuzungumzia masuala ya ndoa. Kwa sababu ukiangalia jambo hili wanalizungumzia wakati ule tu, wiki moja wanaenda kufungisha ili na kwa kasemi na wanaokutana nako.
Asante sana.
Lakini hawa watu hawaandai miezi miwili, mwezi moja, miezi mitatu ya uchumba wao.
Au hata mwaka.
Hata kama mwaka, lakini ndani amepeleka kwamba nataka kuoa, amepeleka mali, huu ni wakati wa uchumba, hakuna nafasi hiyo mpaka ndani ya wiki hii moja.
Ndio.
Na wakishamaliza ukumbini pale, wamemaliza kila kitu, hakuna tena cha semina, hakuna wanakutana wanawake waliooana na wanawake walioolewa na wanaume waliooa, tunakutana kwa semina. Niliwahi kutana kanisa moja, nilikuwa nafanya hivyo kwamba kila mwisho wa mwezi wale waliooa wanakutana kwa ajili ya wiki nzima kwa ajili ya semina. Niko hapa Mwanza. Niko hapa Mwanza. Yaani wao wanakutana kwa kila mwezi, wanakutana aidha kwa kula, aidha kwa kwenda sehemu nyingine. Lakini lingine mimi niseme pia ambao tunatakiwa tufanye ili tuondokane nayo, tuache kuiga mambo ya kigeni. Masuala ya kigeni pia yametusababishia tufike hapo. Masuala ya kigeni tumeiga vitu, tumeiba, tumeangalia tamthilia, tumeangalia, yani kwa mfano unafika wakati juzi nilikuwa naangalia gofu fulani hivi watu wanacheza. Vile vinguo wanavyovivaa ndio nakuta sasa ndio maisha ya kisasa ya wanandoa. Na wanakuta wanavaa hizo nguo. Kumbe vile vinguo wanavaa kwa ajili ya michezo, wana michezo kuwapa balance.
Asante sana.
Kwa hiyo hiyo nayo tusiige vitu vya kigeni vinatusababishia. Moja ni elimu ifatumike pande zote. Serikali idumu sana kutoa elimu, lakini kanisani au kwenye taasisi zetu za dini zitoe elimu kwa ajili ya kunusuru hili swala.
Ndio.
Tukipewa elimu ndoa itadumu.
Asante mtazamaji, basi kipindi hewani kilikuwa ni Amka TumsifuMungu. Muda sio rafiki sana, na mwanzoni pale tulianza na ndugu yetu Enoki Wallace ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na wakati huu basi tumehitimisha na mjadala huu mkuu ambao kuhusiana na swala zima la ndoa. Utajiuliza, huyu anayefanya hichi kipindi ameoa? Mimi sijaoa, na mimi pia ninajifunza ili baadaye ikiwezekana, pengine Mungu akipenda, nije kuwa na mimi na familia. Niwashukuru tu wale ambao walinilea. Nimshukuru sana dada yangu Beatrice Joseph Mahonge kule Arusha, pamoja na Cecilia Joseph Mahonge ama Mama Kingazi. Wote hawa wako kule Olasiti mkoa wa Arusha. Hawa bwana walinilea mimi nikiwa mtoto mdogo baada ya wazazi kuondoka, na walinifunza mambo mengi sana: kujitegemea, kupika, kusafisha mtoto, kudeki, kuteka maji, kusafisha nyumba. Kwa kweli sasa faida naiona Faida naiona kwa sababu mambo yamekuwa mazuri kwangu. Kwa hiyo hata nikiwa na familia mimi, mke wangu hatapata shida. Jikoni naingia napika vizuri kabisa kwa sababu wamenifundisha. Kazi kwako wewe ambaye unatutizama asubuhi hii ya leo. Je, watoto wako unawafanya nini kuwa baba na mama wa kesho? Isije ikawa binti ameenda kwenye familia kule, hajui kupika, kijana ameoa mke wake, mama amepata shida, hata kupika uji tu hawezi, kusonga kaugali tu hawezi. Hili ni tatizo, tulitizame sana kwa undani. Lakini pia mama mchungaji pale mwanzoni alishauri tuachane na tamthilia, kuangalia maisha ya kwenye video. Tusiishi maisha ya kwenye video kwa sababu haya maisha sio halisi, ni maisha ya kuigiza. Kwa hiyo tujitahidi sana vijana wenzangu, tuyaishi yale ambayo tumeaswa na wachungaji wetu kwa siku hii ya leo. Mimi niwashukuru sana kwa niaba ya mama mchungaji ambaye tulikuwa naye hapa. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana.
Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, mtakie Jumapili njema. Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Kwa heri. Jamani, nashukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Shukuru.
Kwanza kabla ya yote niwapongezeni, kwanza kabla ya yote niwapongezeni, mmetimiza maandiko, hongera, mmetimiza maandiko, hongera.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera.
Muheshimu mme wako we dada muheshimu mke wako we kaka mmekuwa mwili mmoja, muheshimu mme wako, mmekuwa mwili mmoja, muheshimu mke wako.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera.
Mmependa na wenye wamjalazimishwa na mtu, mmependa na wenye wamjalazimishwa na mtu. Amani itawale maishani mwenu, upendo utawale maishani mwenu. Epuka maneno ya mashoga zako dada, epuka maneno ya rafiki zako we kaka. Hao ni wachonganishi watavunja ndoa yako dada, hao ni wachonganishi watavunja ndoa yako kaka.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera. Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera. Mmetimiza maandiko, hongera.
Karimu ndugu zako wa mme wako dada, karimu ndugu zako wa mke wako kaka. Upendo utawale maishani mwenu, mtapata baraka, baraka za maisha.
Hongera bwana harusi, hongera eh. Hongera bibi harusi, hongera eh. Mmetimiza maandiko, hongera.
Naye huyo ni wako we dada, inga naye cheza naye huyo ni wako